Allah subhanahu wa ta'ala asema, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alanfusi wathamarati wa bashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii atueleza ya kwamba matatizo anayoyapata mwanadamu yatokana na kutahiniwa, yatokana na mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuahidi katika aya hii kwamba nitampima mwanadamu kutokana na mambo mbalimbali, nitampima mwanadamu kutokana na mambo yatakayomfanya awe na hofu. Mwenyezi Mungu atampima mwanadamu kutokana na mambo yatakayofanya moyo wake uogope, na kuogopa kwa moyo wake ili aweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ili aangalie imani yake iko katika upande gani, ni imani ya kweli au si imani ya kweli. Mungu anaweza kukupima kutokana na maradhi, kutokana na magonjwa au na kitu chochote kitakachokufanya moyo wako uogope, moyo uwe na hofu. Wala nabluwannakum minal khawfi wal ju'. Vile vile Mungu atakupima kutokana na njaa. Waweza lima kama wakulima wale walima mazao yako, umeweka gharama nyingi, lakini mazao hayakustawi kama ulivyokuwa watarajia, ukapata njaa. Ikafika kipindi kikawa ni kipindi cha njaa, ukakosa chakula. Hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kukupima kwa kuwa na njaa, kwa kukosa chakula, au la pengine unakosa hata hela ya kuweza kununua chakula cha siku, ukawa na njaa. Hii ni mtihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa naqsin min al-anfusi wathamarat. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayetoa mtihani wa kupungua kwa nafsi katika ardhi, kupungua kwa watu katika mgongo wa dunia. Mwenyezi Mungu Subhana anaweza kumwondoa mtu kwa hali iliyokuwa tofauti, watu wasiweze kuelewa huyu mtu ameondoka ondokaje au amekufaje kufaje. Mwenyezi Mungu anataka kuzipima imani zenu kwamba zitabaki zikimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mtaenda kuamini, mtaenda katika pande nyingine na kuamini kwamba kuna mkono wa mtu mpaka huyo mtu au ndugu yenu wanaondoka. Hivyo Mungu atawapima vile vile kuondoa baadhi ya watu mnaowapenda, baadhi ya nafsi, lakini vile vile na matunda. Matunda mnayoyapenda yatakosekana katika ardhi. Huu ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mitihani yote hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja watakaofaulu wafanye kitu gani, au ni watu ambao watakuwa walifanya kitu gani katika matatizo, shida zilizokuwa zimewakabili. Anasema wabashiri sabirin, subira pekee ndilo jibu au ndicho kitu kitakachofanya mwanadamu aweze kufaulu kutokana na matatizo na shida alizokuwa nazo, au kutokana na mtihani wowote atakaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mtihani wa maradhi, uwe ni mtihani wa tatizo lolote la kutia hofu katika moyo wake, uwe ni mtihani wa kukosa chakula, kukosa maradhi. Mitihani yote hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kufaulu ni mwenye kuwa na subira katika mitihani hii. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhana anatufunza kuwa na subira, kuwa wavumilivu, kuvumilia shida huku tukiendelea kuamini kwamba matatizo yanatoka kwa Allah.
Na si kwamba ni matatizo yanatoka kwa Allah, bali ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba mitihani hii kama kaileta Mungu, basi yeye pekee ndiye wa kumrejea na ndiye anayeweza kuiondoa mitihani hii, na siyo binadamu yeyote wala kiumbe kingine chochote kinachoweza kuiondoa matatizo hayo tutakayokuwa nayo. Walhamdulillahi rabbil alamin.